Ile watu wengine wakiona itafanya tu kesho watu nao tukae mbali, tusiwaharibie utaratibu, lakini tu hatuendi nyumbani. Tunaelekea wapi? Manake ile ilipitisha ujumbe kwa sehemu nyingine hapa nchini Kenya.
Wajua mahali tumefika kama Wanakenya, kuna wale ambao tayari wamesha ule uzalendo ushaingia na wanachukulia haya vitu kama jukumu lao binafsi. Kama wale wa Jamhuri, kazi yao ilikuwa kuleta tu boxes na kuwasilisha makaratasi yao, ndio ilikuwa jukumu lao. Lakini wakiwa pale bado wamechukua muda kuangalia na kutupa macho ni nini kingine kinaendelea kando yangu. Wakenya wamekuwa especially Nairobi, wamekuwa kila saa watu wakisema waweza kuwa ukinyang'anywa simu yako hapa na sisi tutakuangalia tu ama hata tunapiga video yani jinsi gani unanyang'anywa. Lakini lazima tutafute mbinu ya kurudisha uzalendo ili Wakenya wanachukulia shughuli kama hii ya kupiga kura kama jukumu lako kama Mkenya mzalendo, kwa sababu mahali tumefika kama Wakenya ni sisi ndo tunaathirika. Vitu kama hivi kama havina uwazi. Sisi tumekuwa na uchafuko wa kura, na sababu moja yao ni kwamba tulipiga kura alafu tukaona ni kama kuna mtu alikuja akaharibu. Na ndo kwa sababu kuweka vitu wazi na bayana hivi vile IEBC wamefanya ni muhimu sana, kwa sababu sasa kitu kikienda mrama wakulaumiwa sasa si IEBC, ni sisi. Kwa hivyo lazima Wakenya wa kawaida wachukue jukumu na si kuachia wanasiasa kuwauliza agent wenu walikuwa wapi. Agent ni wewe, agent ni mimi.